Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutaona sanaa kwenye keki na tutatengeneza keki ya kuku. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Pia like yako ni muhimu sana kwenye video zetu. Karibu sana. Basi hapa tunakuwa na keki yetu za round za inchi 7. Kutokana na ukubwa unaotaka kumtengeneza kuku wako, kwa hiyo unaweza kawa keki kubwa zaidi mpaka inchi 10. Kikubwa angalie ati tunaifanyaje. Basi unaziunganisha keki zako kama kawaida tu, kama unavyopamba keki zingine. Basi tunamalizia hii ya mwisho hapa juu. Keki zako zinakuwa tayari zimeshakaa tayari kwa kuendelea kupamba kwa hatua nyingine. Sasa hapa mimi nimechora kuku kwenye boksi, mfano yani umbo lake. Huu mfano nilipima upana wa keki zangu ndipo nikachora. Kwa hiyo hakikisha upana wa keki yako ndio mwisho wa kichwa na mwanzo wa kichwa na mkiani, ili uweze kupata mchoro kamili kwenye keki yako. Basi unaikata kama hivyo, boksi lako linakuwa kabisa na picha ya kuku wako hapo kulingana na size ya, yani ukubwa wa keki yako ambayo umeiandaa. Mfano wake ukiangalia unaweza kuona njiwa hivyo. Kwa hiyo wote ni ndege, kwa hiyo unaweza ukafananishia hapo. Kikubwa upate ule mfano wake. Basi unaona hapo unavyolinganisha, tunapata sehemu ya tumbo. Hapa ndio muhimu sana hapa kwenye kichwa na tumbo lake. Mkia uta design vile ambavyo unaweza kufanya. Kwa hiyo basi hapo unaanza kuifatisha hivyo. Hii ni muhimu sana kupata hii curve, yani kona yake hapa kuku. Basi hii ndio sura yenyewe kamili. Ukikosea hii basi utatengeneza kitu kingine. Kwa hiyo hapa ndio makini zaidi. Na ni keki nyepesi sana kwa kweli. Na upande wa pili pia unalinganisha. Hakikisha unageuza vizuri sehemu ya kichwa ilikuwa kule, basi usije ukachanganya huku ukaweka mkia umegeukia mashariki, kichwa magharibi, kule ikawa tofauti. Basi vyote vigeukie sehemu moja. Hivyo vitazamane sawa sawa. Basi upande wote unakata. Basi hii sehemu ya hapa ndio sehemu ya mbele. Hakikisha unaweka alama usije ukachanganya ukasahau kwamba wapi mbele wapi kwenye mkia. Basi alama yetu ya hapa hapa ndio kwenye uso wetu wa kuku. Basi hapa kinachofuatia sasa ni kuitrim. Unaitoa kufuatana na umbo pale ambavyo tunatakiwa tulipate. Tutatoa kiasi tu, tusichimbe sana keki yetu. Keki zenye sanaa ndani yake kidogo bei yake inatakiwa inachangamka kwa sababu ya utulivu na ubunifu ambao unauweka ndani ya keki yako. Kwa hiyo hivyo kwenye keki pricing, keki za yenye sanaa kuwa nayo makini sana, kwa sababu uchukue na muda wako ambao ungefanya keki ya kawaida ambapo muda wako ungekuwa ni mdogo, lakini kwenye keki yenye sanaa ndani yake kidogo muda wake unatakiwa ulipiwe pia. Kwa hivyo kwa sababu unatengeneza kitu unique kwa hata mteja naye anaona ni kitu cha tofauti kwake. Kwa hivyo sanaa pia inalipiwa. Kuachia upishi na upambaji, ukija kwenye sanaa na penye lazima ilipiwe. Basi hapo ni sehemu yako ya mkia. Pendelea kuwa na picha pembeni ya keki unayoitengeneza. Kama wazo halipo kichwani, basi kuwa na picha yako unaenda unaifananisha. Basi hapa tunatengeneza tumbo la kuku wetu.
Lazima tumchonge hivi. Hakikisha tu unaenda kwa mfano wa kuku. Wakati tunaendelea kutrim hapa vitu sasa, hapa hakikisha unashuka vizuri, unaona tunaanza kumpata kuku. Yaani ukiangalia tu hapa kabisa unaona kuku anaanza kutokea. Ina maana hapa ni zile mbawa zake zimeshuka kwenye mgongo. Unatafuta hii shape yake hapa. Basi, yani mpaka hapa kwa asilimia fulani unaanza kujipa picha yako mwenyewe, unaona kwamba kuku anakuja sasa. Naona tunaenda na upande wa pili, unashusha pia. Basi hapo unakuwa unamtafuta sura yake kabla ya kuendelea na mapambo mengine. Na structure, yani umbo la keki unapoanza kuiandaa hapa ndio unajua kwamba umeweza ama umefeli. Kingine tutakuja tuangalie kwenye kichwa. Pale ndio huwa unaweza kujikuta umetengeneza mnyama mwingine au ndege mwingine. Basi umeona sasa tumeanza kupata uhalisia wake kidogo. Basi unaanza kumpaka hivyo. Yaani chochote kile kinataka mazoezi. Usikate tamaa, unaweza kukuta kuna kitu, kuna siku ushatengeneza kitu hakikutokea, basi unasema mimi siwezi. Hapana, mimi nishawahi kutengeneza keki. Acha kabisa, yani kitu kilitokea mimi mwenyewe nilishtuka. Yaani unapamba keki, unampamba ni mpamba giraffe, nani yule twiga. Yaani kila nikimwangalia atokei, naona kama mbona huyu kama leopard. Yaani huwezi amini, shingo ni ndefu, kila kitu kiko pale, lakini kuja kwenye uso akafanana leopard bwana, yule nani yule leopard, inakuwa jamii ya chui. Kwa hiyo vitu ambavyo saa nyingine unasema mimi sitaki tena keki za hivi kufanya nini. Kwa hiyo usikate tamaa bwana, wewe rudia rudia. Basi hapa tunaanza kutafuta manyoya sasa. Manyoya ya kuku hayako formula, kwa hiyo rangi zake zinakuwa zimejichanganya changanya nini hivyo, uumbaji mwenyewe. Kwa hiyo unajaribu kuigiza yalivyo manyoya. Hapa nina rangi ya brown iliyokolea sana na kigoldi chafu, nina virangi rangi tu vya kufanania fanania hivyo, brown brown, gold goldish hivyo. Kwa hiyo nimetupia ki brown tena juu kirangi rangi ili kuleta mandhari ya manyoya manyoya. Yaani huyu kuku natengeneza ni ule wa mayai. Kwa hivyo wanafananaga fananaga hivi kidogo. Kwa hizi kata ni za kawaida za maua unaweza kutumia kata ya majani. Hakuna formula kwenye hilo. Unaweza kutumia pia round. Sawa. Lakini kikubwa tupate sehemu ya kuchanua chanua manyoya. Ndio maana tumechukua ya design kama hii. Inakuwa na oval shape hivyo kama umbo la yai kidogo. Basi ukipata ya hivyo, ndio maana nimesema hata kata ya majani inafaa. Kwa hiyo unachambua chambua hivyo na kitu ambacho sio kikali. Hiyo nimetumia. Basi unachambua vyote naweka pembeni. Basi hapa naandaa tena rangi nyingine ambayo ni black, na hii hapa kukuwa na virangi rangi fulani hivi vimejichanganya. Kwa hiyo jaribu kutafuta ile mandhari yake. Basi unaona tumeshapata manyoya yale ya kuvutia. Tushapata ile rangi nyingine kule. Kwa rangi hii nyeusi na hii nyingine tumechanganyia. Nadhani wewe mwenyewe unaanza kuona inavyoanza kuvutia. Basi na yenyewe unaichanua manyoya hivyo. Basi unayaweka pembeni. Kuna mengine ambayo nitayaacha muda mrefu yenyewe yamekauka kauka, ni yale ya huku nyuma kidogo yanakuwa yamechachamaa chachamaa, yanakuwa yanatokeza kwenye keki. Basi tayari hapo tumchukue kuku wetu, tunaanza kumdesign sasa. Hapa ni sehemu zile za mbawa, mbawa zake. Hii ni kichwa, ni fondant hii unaanza kuidesign mwenyewe. Hii ni fuvu lake sasa, naweka kabisa. Unashikiza pia na toothpick hapo, inanasa vizuri tu. Basi unaanza kuarrange manyoya yako unavyotaka. Basi hivyo unamjaza kuku wako wote.
Zigzaga tu, hamna formula hapa. Formula itakayotumika hapa ni kwenye manyoya ya kwenye mabawa hapa. Manyoya ya mabawa mara nyingi kuku waga anakuwa nayo meusi kwa chini pale, hivyo unaweza ndio ukahangaika nayo hapo. Basi kwingine kote tunaenda kama hivyo. Hakikisha yale ya juu yanampandia huyu wa chini kuleta muonekano uhalisia kidogo. Kwa mbali unaweza kumuona kuku wako. Sasa hapa ndio ile sehemu niliyokuambia nitapanga manyoya meusi pale kwenye mbawa zile anazo kuku mabawa yake yale yani. Basi hapa najaza buttercream kwa chini ili kuweza kunyanyua mabawa yetu, kwa sababu kumbuka hapo keki yetu imeishia hapo. Kwa hii kuweka kuku amenyanyua manyoya, basi tunaongezea buttercream kidogo inanyanyua. Unaweza kuweka kifondant pia, lakini buttercream inakuwa nyepesi zaidi. Hii ni sehemu ya mbawa zake. Kama unavyomuona kuku wetu huyu hapa, sehemu nilivyoweka jicho tazungusha upande wa pili. Hapa tuone nilivyoliweka jicho. Basi hapo unakuwa na fondant yako. Hakikisha fondant yako imekuwa laini vizuri ili uweze kufanya molding sawa sawa. Kwa sababu tunatumia fondant ya kawaida, kwa hiyo lazima ilainike vizuri ili uweze kuisogeza hivyo kama ninavyofanya mimi. Basi ile jicho lake unalisambaza kwa sababu linakuwa na wekundu hivyo pembeni. Unalisambaza vizuri kwa umakini, usikibonyeze kichwa chake kwa sababu tushaifanya structure ya uso. Ukishafanya structure ya uso hivyo, basi ubonyezaji wako unakuwa sio ule wa kusumbuana. Basi hakikisha hapa maungio yanakuwa kwa chini ili tuweke jicho letu linadumbukia hapo. Kuku kashanoga hapo, kashaanza kupata uso wake. Yale ni yale madude yanayoning'inia kwa chini. Unaweza ukachukua picha ya kuku ukawa unamwangalizia pembeni ili upate muonekano halisi angalau, umeona? Kwa tunachokifanya kwenye keki hapa, tunajaribu kufananisha. Kwa hiyo tunaenda nayo hivyo. Unaona? Basi hapa ni sehemu ya kuweka mdomo. Kwa hiyo tunaweka hapa, nachomeka mdomo hapa, kuku anapiga yowe kidogo, naona anatafuta pa kutaga. Kwa hiyo nikaamua niweke mdomo wake ukiwa wazi hivyo. Unaweza kuweka mdomo ambao umechongoka vyovyote vile. Usisahau kulike video yetu jamani, ni muhimu sana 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 katika ukuaji wa channel yetu. Pia subscribe kwa video nyingi na mafundisho mengi mengi. Basi hapa ni ile dude la juu tunalimalizia. Basi kuku wetu amekamilika kama unavyomuona. Usisahau kwamba sharing is caring, sawa? Kwa wote tuende pamoja tufike mbali. Basi hapa namalizia na gold dust kumfanya tu awe wa kweli kweli kidogo. Basi keki yetu iko tayari kama hivyo. Karibuni sana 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 Mziwanda Bakers. Usisahau kusubscribe, comment yako hapo chini ni muhimu sana. Utapenda uone keki gani kwenye art pia. Asanteni, siku njema.